Tume ya kuajiri walimu nchini TSC imetoa mapendekezo kadhaa ili kuhakikisha usalama wa walimu. Kwenye barua iliyotumwa katika vyumba vya habari, mkurugenzi mkuu wa tume hiyo Nancy Macharia amependekeza wakuu wa tume hizo katika kaunti ambazo usalama unahofiwa kuwahamishia walimu mijini, mahali ambako kuna makazi bora na huduma za usafiri wa haraka. Akiongeza kwamba iwapo itabainishwa kuwa mwalimu yeyote yupo katika hatari za kiusalama, basi ni sharti ahamishwe kutoka eneo hilo. Aidha, tume hiyo ikipendekeza kuwe na uhamisho wa mara kwa mara wa walimu ili kuhakikisha usalama kwa walimu wote nchini, huku akitaka vyombo vya usalama kufanya kazi kwa ushirikiano na tume za walimu ili kuhakikisha usalama wao unaimarishwa vilivyo. Haya yanajiri kufuatia shambulio lililotokea takribani majuma mawili yaliyopita katika shule ya msingi ya Kasa katika kaunti ya Wajir. Shambulizi lililosababisha vifo vya watu watatu, walimu wawili na mke wa mmoja wa walimu hao. Shambulizi hilo liliaminika kutekelezwa na kundi la wanamgambo wa Al Shabaab mwendo wa saa 7 alfajiri. Katika kaunti ya Mandera, maafisa watano wa polisi wamepoteza maisha yao huku wengine watatu wakijeruhiwa vibaya katika shambulizi linalokisiwa kutekelezwa na wanamgambo wa kundi la Al Shabaab walipovamia kambi mbili tofauti eneo la Fino. Wanamgambo hao waliharibu mitambo ya mawasiliano ya kampuni ya Safaricom kabla ya kutekeleza shambulizi hilo mwendo wa saa 7 Ijumaa hii. Kazogunga, Nipashe Wikendi.